Nawasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee. Na zifuatazo ni habari za mshtuko kutoka hapa Ubwabwa TV.
Naam. Bila kuchelewesha muda, tunaanza na taarifa
Habari za kimataifa.
za kimataifa.
Za kitaifa. Za kitaifa.
Nitakutoa.
Habari za kitaifa.
Sasa ulikuwa unasema za kimataifa.
Tuna ndoto za kwenda Ulaya, kwa hiyo
Nitakutoa. Tunaendelea na taarifa. Habari ya kwanza. Wananchi waaswa kula maparachichi kwa wingi kwani yana uwezekano wa kupata hela.
toba. Hapana.
Subiri, hii habari imekosewa. Hii habari imekosewa.
Rudia habari. Rudia. Umesoma vibaya.
Wananchi waaswa kula maparachichi kwa wingi kwani yana uwezekano na yanaongeza kupata hela. Hapana. Hapana. Sasa hela, ulaji wa maparachichi na kupata hela inaendaje?
Imekaje? Unahusiana vipi? Kivipi yani?
Eti ndugu mtazamaji,
Sema sometime inawezekana ni kweli.
kula maparachichi afu upate hela. Sio wewe unatoa hela.
Au hii habari walioitunga ni wauza maparachichi
Wanataka wauze maparachichi yao yaende haraka na hao wananchi watakuwa ni wambea.
kwa wingi. Tumewashtukia. Hivyo mpaka hapo ulipofika umekula maparachichi mangapi?
Mengi sana na hela sina.
Una shilingi ngapi mfukoni?
Na pesa sina.
Hapa tumepigwa. Au wanavyosemaga mtandaoni, tafute hela ni tule maparachichi.
Hii habari. Tule maparachichi. Mimi nachojua maparachichi yanaongeza damu. Nimekudanganya.
Biology nilipata F.
Soma habari ya pili.
Sijajua hiyo.
Soma habari ya pili.
Mkoa wa Iringa kufutwa.
Yes. Naam.
Unafutwa yani kivipi?
Ende maliza taarifa, maliza taarifa.
Ngoja nianze. Mkoa wa Iringa kufutwa kutokana na kuwa na uhaba wa mbwa.
Toba. Jo.
Ya kweli hayo.
Hii taarifa hujageuza wewe. Some upya.
Mkoa wa Iringa kufutwa kutokana na kuwa na uhaba wa mbwa.
Wahehe wameandamana.
Aisee.
Wahehe wameandamana.
Kwamba mbwa wanaenda wapi?
Haujui kazi yao.
Jamani ndugu zangu Wahehe, mimi siwasemi.
Jamani, taarifa, hatuwasemi taarifa, tunasoma taarifa jamani Wahehe.
Ni taarifa zimetufikia hapa studio.
Msije mkatuona sisi wabaya, mkoa wenu unafutwa.
Sisi hapana.
Mbwa mmepeleka wapi mbwa Wahehe jamani?
Nasikiaga tu kwamba
Wewe unasikia nini?
wanakula walinzi.
Wahehe.
Aisee.
Ndugu zangu kweli.
Mnakula mbwa.
Mbuzi hamna. Kondoo hamna.
Hii hatari.
Ng'ombe hamna.
Hii hatari.
Sasa atatulinda nani? Mnakula mbwa, atatulinda nani jamani?
Ila kila mtu anachokipenda.
Haya sasa mkoa unafutwa sasa. Mpaka sasa mkoa unafutwa. Mkoa wenu unafutwa kwa ajili ya kula walinzi.
Taratibu. Unaangusha picha ya Mheshimiwa Rais.
Samahani mheshimiwa.
Kijana.
Samahani. Ndugu zetu wao samahani mheshimiwa Wahehe.
Aisee.
Mbwa.
Ila
Haya sisi tuna taarifa sio sisi hatujapanga, sisi ni taarifa ambayo imetufikia.
kila unajua umesikia sasa. Unajua kila mtu anachokipenda. Wachina wenzetu wanakula nyoka. Ila katika maandiko tunaambiwa mwanamke aliachiwa laana kwamba
Sasa usifike mbali. Wachina wale kwanza wale bara lingine.
sisi tuliambiwa atatung'ata kisigino, sisi tutamponda kichwa.
Lile bara lingine.
Wao wanamla kwa nini?
Lile bara lingine sisi Afrika, wewe unakulaje mbwa?
Wanakaidi maandiko.
Wae badilikeni mkoa kabla hujafutwa, badilikeni.
Achana nao. Habari ya tatu.
Habari ya tatu. Mbaroni Pwani kwa Wazaramo 22 kwa
We, hujageuza. Wewe umesomaje hapo? Mbaroni pwani wa aisee. Kiswahili ulipata ngapi?
9.
Ndio maana sio kwa furaha.
Mkoani Pwani Wazaramo 22 mbaroni kwa kumchamba mwanamke mmoja na kupelekea kifo chake. Ya Allah. Hao Wazaramo hao.
Yao yao. Jeshi. Ah!
Mtu kachambwa
Na ndio maana mkoa wa Pwani mko nyuma sana, mnapitwa na Dar es Salaam.
mpaka kafa.
Sasa angalia, mmemuua mtoto wa watu kisa kumchamba tu, mmekosa kazi za kufanya.
Alifanyaje?
Kwani mnachamba chambaje mpaka mtu anakufa?
Twende na siku tukachambwe ndugu yangu.
Mwanamke. Nasema hawa wazuri hawa. Ukichukua kiundani zaidi hawa, kama mkeo anasumbua ndani unaenda kukodi. Ila mchambe mpaka aumwe asife. Au akiumwa akufa afe, unampiga kichambo cha kuumwa kile.
Sasa kimuua inakuwaje?
Kufa afe aumwe tu.
Ah, unajua kwenye kuchamba kuna kunogewa.
Ndio.
Wanaweza wakanogewa pale, sijui ni nini. Sijui nini.
Ah, mwenyewe unakuwa hapo hapo. Mwenyewe utoki uende mbali. Unaona huko unamwangalia kabisa mkeo anachambwa.
Ah, mkiunganishwa na mkeo.
Na mimi nichambwe. Wasalamu, acheni tabia ya kuchamba watu mpaka watu wanakufa.
Sasa mmeua mtu. Mmeua mtu.
Sawa, fanyeni kazi. Acheni ngoma, acheni kuchamba watu namna hiyo. Sasa mtu kafa alikuwa anategemewa na familia yake.
Mazishi lini sasa? Au una taarifa?
Mazishi, unataka twende?
Mimi sio bwabwa.
Kwa bwabwa wewe.
Mimi sio bwabwa kijana.
Ah, hapana.
Hata
Haya, taarifa ya ngapi tunafuata?
ya 10 na
Ah. Wawili mahututi kwa ajali ya kuzama kwenye kikombe cha uji wa ulezi. Hey. Hebu njoo. Kaa mheshimiwa, kaa. Hiki kikombe kombe. Wawili tunarudia jamani. Watazamaji, tunarudia taarifa hii. Wawili mahututi kwa ajali ya kuzama kwenye kikombe cha uji wa ulezi.
Uji wa ulezi.
Haya ndugu yangu niambie, au wewe ndugu mtazamaji, kombe la uji wa ulezi.
Hamna feni huku kuwasha.
Na mpaka sasa hivi wako mahututi, wako ICU.
ICU walikuwa wanafanya nini? Kikombe.
Huu ni uloo kwanza. Nimegundua huu uloo. Kwa sababu mpaka uzame kwenye kombe cha uji, ili ngazi ya kikombe iko mbali.
Afu kweli
Huyu alirukia, watakuwa walirukia hawa. Kwa sababu ngazi haifiki juu.
walipiga mbizi.
Hawa walirukia wakajua sasa uji wenyewe wa moto.
Walipanda na kamba kama wanajeshi vile wanavyopanda kwenye helikopta vile. Au
Jamani, uloo sio mzuri.
acheni hizo tabia.
Uloo sio mzuri.
Hawa wenzenu wamezama kwenye kikombe cha uji ICU.
Ah, wako mahututi saizi hao.
Na taarifa ninazopewa hapa na daktari, hela hawana.
Wako ICU.
Wanatibiwaje? Ni kuwachoma sindano za sumu tu.
Hey, wewe. Wewe takutoa hapa.
Nisamehe kiongozi,
Ila tuache uloo jamani.
uroho uachwe. Tupate wadhamini kidogo kutoka
Yatima Music. Sasa fuatao ni tupate wadhamini kidogo ambao wanatuweka mjini na sisi vijana wenu tunafanya kuishi.
na kabisa.
Pepsi baridi haina utata, kiu yako yote inakata, pata kile inavyostahili. Oh, oh.
Haiuzi kwenye umri chini ya miaka 18.